Karibu kwa taarifa kamili. Watu 12 wamefariki kutokana na virusi vya korona huku wengine 121 wakiugua katika vyumba vya watu mahututi. Akitoa taarifa hizi, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kwamba kufikia sasa kuambukizwa ugonjwa huu si ajali ila ni utepetevu wa mtu binafsi wa kutozingatia masharti yaliyowekwa. Wakati huo huo, tasnia ya wanahabari imeomboleza kifo cha mwanahabari mkongwe Lorna Irungu ambaye aliaga dunia leo kutokana na homa ya korona. Beldeen Waliaula ana habari hiyo.
Wanahabari kwa mara nyingine wamepata pigo la kuondokewa na mwenzao shupavu wa miaka mingi, Lorna Irungu. Lorna ambaye hadi kifo chake amekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Jinadin, ameaga dunia kutokana na maambukizi ya korona na changamoto zingine za afya, kwani amekuwa akipambana na tatizo la figo kwa zaidi ya miaka 10. Lorna atakumbukwa kwa vipindi vyake maarufu nchini kama Omo Pika Box, mtangazaji maarufu katika kituo cha redio cha Nation FM na tasnia nzima ya matangazo na burudani. Watu 1130 wameripotiwa kuambukizwa virusi vya korona baada ya sampuli 5119 kufanyiwa vipimo. Hii imesogeza kiwango cha maambukizi nchini kufikia asilimia 22. Hiki ni kiwango cha juu zaidi kuwahi rekodiwa mwaka huu.
Yesterday, we had 121 patients in ICU, 32 of whom were on ventilatory support, double the number we had 2 months ago.
Aidha, Waziri Kagwe amejitolea lawama ya kuwa serikali za kaunti hazijitayarisha vilivyo kupambana na wingu hili la tatu la maambukizi ya korona, akisema wizara yake imefanya lile liwezalo kusaidia serikali za kaunti kujipanga vilivyo.
I urge all county governments to step up their efforts in ensuring that their counties are prepared to deal with emerging issues at their respective places.
Leo hii watu 12 wamefariki kutokana na makali ya korona, huku baadhi yao wakiwa majina tajika kama afisa mkuu wa afya kaunti ya Nakuru Daktari Samuel King'ori. Ongezeko la visa hivi vimesababisha serikali za kaunti kutoa sheria wanazotarajia zitadhibiti maambukizi ya ugonjwa huo. Katika kaunti ya Migori, Gavana Zachary Obado ametoa amri ya watu kuzikwa baada ya siku 2 na hakuna mankuli yatakayopikwa kwenye sherehe za mazishi.
And the people who unfortunately will have passed on while receiving treatment in our various health facilities, we are directing that those bodies must not stay beyond 2 days.
Hapa jijini Nairobi, sheria imeanza kuchukua mkondo wake baada ya watu 57 kukamatwa Jumapili kwa kuvunja sheria ya kafyu. Watu hao walifikishwa mahakamani Jumatatu baada ya kukaa katika kituo cha polisi cha Kilimani usiku kucha. Mahakama iliamuru watu hao kutoa huduma ya usafi kwa umma.
As NMS, we are privileged to receive free labor today from people who have decided not to follow regulations, risking their lives and risking the lives of other Kenyans.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Marais na